Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli, nitamwona mfalme wangu katika uzuri wake, ambaye najifurahisha katika torati yake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Asante, wimbo mzuri sana, kukombolewa na damu. Lazima tukombolewe na damu, tuwe watoto wake kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati mwingine wakukaribisha mtumishi atupe Bible study.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa huu wakati ama katika hii siku ambayo ameweza kutuamsha, ameweza kutulinda, tunapumua kwa sababu ya uwezo wake na nguvu zake, sio kwa sababu ya akili zetu wala nguvu zetu. Sasa tunataka kuingia katika Bible study. Tunataka kujifunza kuhusu hekalu. Sasa tutajifunza hapo, tutasoma hapo katika hekalu. Sasa wacha tuweze kuomba, tuanze. Ni asante Mtakatifu Baba Muumba mbingu na nchi, tuseme ni asante. Asante kwa upendo wako, asante kwa wema wako. Umekuwa kiongozi wetu na muumba wetu, mfalme wa ajabu. Asante kwa kutuongoza, asante kwa kutupa ulinzi, asante kwa kutukinga na mabaya na mabaya na mitego yote mwovu shetani. Baba wetu, tuko katika nyumba hii ya ibada, kanisa lako. Nasema ukatujalie, ukatuongoze, ukatufumbue akili yetu na mawazo yetu tuweze kuelewa yale unaweza kufunza kupitia Roho yako Mtakatifu. Asante kwa upendo wako na nimeomba kupitia jina safi la Bwana wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini. Amen. Sasa nataka tujifunze kuhusu hekalu kidogo, maana maandiko yanasema katika Zaburi 72, 77 Mstari wake wa 13 nasema hivi, soma.
Zaburi
Zaburi 77, 77 mstari wa 13.
77:13 inasema, Ee Mungu, njia yako i katika utakatifu. Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu?
Hiyo simu yako iko na kizungu hapo, soma.
Ndio. Thy way, O God, is in the sanctuary.
Sasa Kiswahili
Who is so great a God as our God?
saa ingine unajua Kiswahili wanatupotezea mambo. Unaweza tafuta kitu uchoke. Maana tunaona inasema njia ya Bwana iko katika hekalu. Sasa sanctuary inafaa itafsiriwe kwa hekalu, si ndio?
Ni ndio.
Sasa njia ya Bwana iko katika hekalu.
Hekalu.
Kwa hivyo ukikosa kujua hekalu hautajua njia za Bwana, si ndio?
Ndio.
Haya, njia ya Bwana iko katika hekalu.
Hekalu.
Sasa hebu tusomee GC 4 hapo mahali nimeweka nini hapo tu ni 49 49 489 nikidhani 488 hapo paragraph 3
Watoto wale wamefika, tutoke tuisome.
mahali nimemaka hapo tu.
Oh, inasema
Uh-huh.
the intercession,
Yeah.
the intercession of Christ,
Wacha usome akitafsiri.
the intercession of Christ in man's behalf in the sanctuary above is essential to the plan of salvation.
Some kidogo akitafsiri.
Yeah.
Hiyo ni amefungue
Oh yeah. Ni GC
PC.
488.3.
488.3 488.3 oh dot 4.
Yeah. Dot 4. Haya, soma.
Haya.
Haya, sasa nini?
Oh, una ya Kiswahili?
Eh. Kwa sasa wewe nataka asome naye anatarudia sasa.
Oh. The intercession of Christ in man's behalf,
Ile kutetewa ama maombezi ya Kristo katika hekalu la mbinguni kwa ajili ya mwanadamu.
in the sanctuary above is essential to the plan of salvation, as was his death upon the cross.
Ni ya maana sana kwa ajili ya mpango wa wokovu, kama vile ilikuwa ya muhimu kifo chake pale msalabani.
By his death he began that work which after his resurrection he ascended to complete in heaven.
Kupitia kifo chake kuna ile kazi alianza ambapo baada ya kufufuka kwake alipaa kwenda mbinguni kuweza kuikamilisha.
We must by faith enter within the veil,
Ni lazima kwa imani tuingie katika kile kitambaa
whither and forerunner is for us entered.
ambapo mtangulizi wetu alitangulia kuingia.
Tunapewa Wahibrania 6:20.
Soma.
Nasema whither the forerunner is for us entered, even Jesus made an high priest forever after the order of Melchizedek. Sema Kizungu.
Kiswahili Waibrania 6:20. Alipoingia Yesu kwa ajili yetu, mtangulizi wetu, amekuwa kuhani mkuu hata milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Kwa hivyo Yesu wakati ameingia katika hiyo hekalu ndiye amekuwa kuhani mkuu mfano wa Melkizedeki.
Melkizedeki.
Kwa hivyo na yeye ndiye anatufanya nini? Anatupatanisha kati ya wanadamu na Mungu. Sasa hapa katika hekalu, maana tusipoelewa hii tutakuwa hatujui mfano nini, yani nini mpango wa ukombozi. Sasa ndio maandiko anasema njia ya Mungu iko katika hekalu. Maana hao sasa wale watu unaona saa hizi wamepotea, kama tuseme wenzetu wa Jumapili, maana hawajui nini mpango wa ukombozi katika hekalu. Sasa maana wamekosa kujua hii, ndio unaona bado watu wamepotea ama wamechanganyikiwa. Na wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, maana kwanza yani walipewa ratiba ya mwaka mzima kile kilikuwa kifanyike. Sasa ndio walikuwa wanapewa. Sasa tuanze na Walawi 23, tuanze na hiyo tuone vile zimepangwa, alafu tujue ni nini hapa tukiendelea. Walawi 23
Mstari wa kwanza
kuanzia mstari wa kwanza.
nasema, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia,
nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kuwa ni makusanyiko matakatifu.
sawa. Kwa hivyo Mungu ama Bwana ako na sikukuu zake.
Sikukuu zake
Sasa unajua pia shetani naye ni mjanja. Unaona pia shetani naye amepanga zake.
ndio
Ndio unaona wanasherehekea Krismasi tarehe 25, Easter, Happy New Year.
Easter, Happy New Year.
Ndio hata jana, unajua mimi hata sikuwa naelewa maana ya jina Esther. Kumbe hata Esther haikukuwa jina yake, ni ile alipewa na huyo mjomba wake wakati Esther alikuwa anataka kwenda na wapi, wakati walichukuliwa waende kwa mfalme ili wasichana wote walipochukuliwa, wakati mke wa Ahasuero alikataa kufanya nini? Kwenda kwa mfalme wakati kulikuwa na sheria. Sasa wakaamuru wasichana wote wakusanywe wapelekwe huko. Sasa ndio nilijua jana, mimi sikuwa najua hiyo jina Esther, kumbe jina yake tu ilikuwa ni Ada. Sasa hii Esther alipewa kulingana na hiyo miungu ya huko Easter. Ndio nilikuwa nimejua jana, mimi sikuwa najua.
Hata mimi sijui.
Ndio nilijua jana kumbe haikuwa jina yake hiyo. Kumbe hiyo Esther ndio inamaanisha Easter. Sasa huyo mungu wao alikuwa anaitwa Easter. Huyo. Sasa ndio kapewa hii jina ndio wasijue yeye ni Mwibrania, maana akitumia Ada watajua yeye ni Mwibrania. Sasa atumie Esther ijulikane ni huyo miungu yao ya huko ya Wapasha. Ndio wanasherehekea Easter. Haya, turudi kwa mada. Haya, tuende.
Hizi ni sikukuu zangu,
Kwa hivyo kuna sikukuu za Mungu.
sikukuu za Sabato,
Ehe, hebu rudia vizuri hapo.
Pasaka. Nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu
Ehe. Kwa hivyo kuna sikukuu za Bwana ambao zitapigiwa mbiu.
kuwa ni makusanyiko matakatifu.
Safi.
Hizi ni sikukuu zangu, sikukuu za Sabato,
Tuende. Sasa zote hizo sikukuu zote zinaitwa tu nini? Sabato, si ndio? Zinaitwa tu Sabato zote. Haya, tuende.
Pasaka ya mkate uliotiwa chachu,
Sasa Pasaka ya mkate uliotiwa chachu.
uliotiwa chachu. Mtafanya kazi siku 6.
Na ukumbuke si wamesema zote zinaitwa Sabato. Kwa hivyo ni sikukuu ya mkate uliotiwa chachu.
Ndio.
Endelea.
Mtafanya kazi siku 6, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa.
Safi. Sasa unaona hiyo ya kwanza umefika mstari wa
Tuko mstari wa 3.
sasa, mstari wa tatu inaanza kugawa. Unaona imegawa hiyo kando, hiyo ya Sabato imeweka ikiwa kando peke yake.
Kando.
Haya, endelea.
Kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote, ni sabato ya Bwana katika makao yenu yote.
Ameanza kusema sikukuu za Bwana, alafu akasema siku sita mtafanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana, hiyo iko peke yake. Alafu endelea, hizo zingine sasa zimewekwa pamoja.
Sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake.
Safi. Sasa sikukuu za Bwana ni hizi. Ile ya Sabato kama imetolewa iko kando kivyake, hiyo ni ya kila wiki na hiyo inabaki. Sasa hizi zimepangwa kando, sikukuu za Bwana ni hizi. Endelea.
Mwezi wa kwanza, siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni, ni Pasaka ya Bwana.
Sasa ya kwanza, mwezi wa kwanza, siku ya 14 jioni ni sikukuu ya nini? Ni Pasaka, si ndio?
Ndio.
Haya, endelea.
Inaendelea kusema, na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu ya Bwana ya mkate usiotiwa chachu.
Kwa hivyo siku ya 15 ya mwezi huo wa kwanza ni sikukuu isiyotiwa ya mikate isiyotiwa chachu, si ndio?
Ndiyo.
Haya, sasa tutakuja kuona inasimamia nini. Haya, endelea. Ya tatu.
Inasema mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7.
Safi.
Sikukuu ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Twende.
Lakini mtasogeza sadaka ya Bwana kwa njia ya moto siku 7.
Twende.
Siku ya 7 ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Safi. Kwa hivyo ni kazi ya utumishi isifanywe, na unajua ni kuhesabu kutoka hiyo siku. Unajua watu wanasema, hebu rudia hapo kwanza uone. Maana unajua watu wanasemaga walikatazwa wasifanye, lakini wanasema utahesabu kutokea kwa hiyo siku. Ukihesabu kama tuseme kwa mfano leo ama tuseme imeanza jana. Sasa utahesabu kutokea hiyo siku, uhesabu siku 7. Aendelea tuone.
Kisha Bwana akanena na Musa na kuwaambia,
Aha.
nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
Sasa hiyo ni ya tatu. Mtapeleka nini wakati mtakapoingia katika hiyo nchi? Mtamletea Bwana malimbuko.
Mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
Sawa.
Naye atautikisa mganda mbele za Bwana ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu.
Safi.
Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa.
Safi.
Na siku hiyo mtakayoutikisa mganda, mtasogeza mwanakondoo wa kiume mkamilifu wa mwaka wa kwanza awe sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana.
Aha. Kwa hivyo awe sadaka ya kuteketeza kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Na ukumbuka haya ni malimbuko ya nchi, si ndio? Yaani first fruit. Najua sasa Kiswahili inaweza kupiga chenga, lakini ni first fruit.
First fruit.
Haya, endelea.
Na sadaka yake ya unga itakuwa sehemu ya 12 za efa za unga mwembamba uliochanganywa na mafuta. Ni kafara iliyosogezwa kwa Bwana kwa moto kuwa harufu ya kupendeza.
Safi.
Na sadaka yake ya kinywaji itakuwa ni divai robo ya hini.
Safi. Twende.
Nanyi msile mkate wala bisi wala masuke machanga hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu.
Aha.
Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote.
Sasa unaona hapa hizo sherehe ziko na nini? Ziko na vinywaji na chakula, si ndio?
Ndio
Kuna ile vitu inakunywa pale na kuna chakula inaliwa pa.
pale.
Sasa tunakutanga wengine wanakusomea Kolosai 2:16, wanasema ukiwaambia sabato wanakuambia sabato iliisha.
Sasa ukiona mtu anakuambia kitu kama hiyo, ni mtu haelewi Biblia. Kwa sababu si unaona hizo ya kwanza imesema sikukuu za Bwana ni hizi. Alafu kufika tatu wametenga Sabato na hizo sikukuu hiyo ya wiki. Sasa hizi ndio wameanza kuzitaja zikiwa na vyakula, kila sikukuu na chakula chake na vinywaji vya.
Yake.
Aendelea kusoma.
Naendelea kusema, nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mliouleta mgada wa sadaka ya kutikiswa, zitazimia Sabato 7.
Sasa kutokea leo Sabato, si ndio? Siku ya pili. Sasa si kesho ni ya kwanza. Sasa uanzie kuhesabia siku ya pili, Monday. Siku ngapi? Saba. Wamesema siku ngapi? Tuhesabu kutokea hapo.
Aya, nĩathomithia
Hiyo 10 na
Ngai gĩthomo kĩao.
Hebu rudia hapo.
nirudie hiyo. Nanyi
Baada ya Sabato mtahesabu siku mbili.
mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku
Sasa baada ya Sabato tujihesabie siku mbili. Aha.
hiyo mliouleta mgada wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato 7.
Aha. Aha. Zitatimia Sabato saba. Ukihesabia kutokea Sabato uhesabu baada ya siku mbili, simesema hivyo?
Na
Ndio.
Alafu tuhesabu Sabato saba.
Mũrĩ rĩ, Luka 2.
Aha.
Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya 7 mtahesabu siku 50.
Aha. Kwa hivyo hata baada hiyo kuhesabu Sabato saba tuhesabu nini?
Jesu
Siku 50.
Siku 50. Sasa siku ya 50 ndio nini ya nne, sikukuu ya nne ambayo ni Pentecost ama siku ya Roho Mtakatifu, si ndio?
Cia Ngai.
Ndio.
Maana siku ya 50, maana Pentecost inamaanisha siku ya 50. Sasa ni siku ya 50. Haya, tuende
Mwana wa Ngai, tigana ciana icio.
Nanyi mtamsogezea Bwana sadaka ya unga mpya.
Gĩthomo gĩkĩ ũrĩ ũgatwara gĩkari kĩnene kĩa Ngai.
sasa. Hiyo bado tena ni first fruit.
Hekalu
Hiyo siku pia ya Pentecost hapo pia naona pia hapo imewekwa ni first fruit.
to Ngai. Uga ĩigana
Haya, esa, tuende.
Luka 2.
Mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa, itakuwa ya sehemu ya 12 za efa,
Safi.
Nake Jesũ nyita ciara.
itakuwa ya unga mwembamba, itaokwa na chachu, iwe malimbuko kwa Bwana.
Nake
Sasa hiyo itaokwa na chachu, yaani chachu ni kitu yani kama tuseme yeast hivi ama kitu ya kufurisha.
mwarĩ wa ũũ, nake
Sasa itaokwa, kuokwa ni kuchoma, kuoka ni kuchoma.
akĩnenehanga
Sasa itachomwa kwa moto, si ndio? Ikiwa na chachu.
agĩthaka, akĩendagwo nĩ Ngai
Haya, tuende.
Nanyi pamoja na hiyo mikate mtasogeza wanakondoo 7 walio wakamilifu wa mwaka wa kwanza, na ng'ombe mume mmoja na kondoo waume wawili. Watakuwa sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana, pamoja na sadaka yao ya unga na sadaka zao za kinywaji, sadaka ya harufu ya kupendeza iliyosogezwa kwa Bwana kwa njia ya moto.
akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ.
Safi,
Nanyi mtasogeza mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi, na wanakondoo wawili waume wa mwaka wa kwanza kuwa dhabihu ya sadaka za amani.
Twathoma.
Tuende.
Kisha kuhani
Mwarĩ wake
atawatikisa pamoja na hiyo mikate ya malimbuko ya kwanza ya malimbuko kuwa sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana, pamoja na wale wanakondoo wawili.
eiga agĩkũra,
Watakuwa watakatifu kwa Bwana, wawe wa huyo kuhani.
kĩanyu gĩgakinya mũthia.
Nanyi mtapiga mbiu siku hiyo hiyo, kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Na twathiĩ mũciĩ
Kwa hivyo ya tano ni ya kupiga mbiu, inaitwa nini?
ere
Trumpet, si ndio? Siku ya trumpet ya kupiga baragumu. Sasa hiyo ni ya tano. Maana si unaona zinapeanwa, maana ni Mungu anawapea sasa kalenda mpaka kutokea kwanza mpaka mwaka uishe. Yaani hizo sherehe, hizo sikukuu za Bwana vile zinafaa kufanywa na ni siku gani, ni mwezi gani, si ndio? Na ni tarehe gani. Haya. Nayo unajua nayo ilikuwa ni mwezi wa saba. Lakini sasa sio mwezi wa saba wa hii kalenda tunatumia hii. Hapana.
Nake Jesũ agĩkũra akĩũhĩgaga.
Sawa. Haya, tuendelee.
Amen.
Namalizia, ni amri ya milele katika makao yenu yote, katika vizazi vyenu
Kwa hivyo hii kupiga baragumu ni amri ya milele katika vizazi.
Vyote.
Nyaji no mwaka
Haya, tuende
Nanyi hapo mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, usivune kabisa kabisa pembe za shamba lako,
nĩ mũkuo mwaka
tuende
wala msiyakusanye masazo ya mavuno yako.
wa mwaka wega.
Utayaacha kwa ajili ya huyo maskini na mgeni.
Aya, ndĩrenda kũmũhe aya aya, na ngwambĩrĩria nyambĩrĩrie na aya
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Inaendelea.
endelee.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, kutakuwa na kustarehe kabisa kwenu.
njoke nduge aya nĩ aninanini ũrutiraga thaa cigana mwaka rĩ, mwaka wa
Ni ukumbusho wa kuzipiga baragumu, ni kusanyiko takatifu.
ũrũgaga thaa
Kwa hivyo hiyo mwezi wa saba tarehe 1, na nimekwambia sio mwezi wa saba huu, maana saa hizi huu mwezi tuko huu ni mwezi wa ngapi kwa Biblia?
gũthiraga kũingĩra ũngĩ eh
Sio ni mwezi sasa wa 11.
Ũgathira ũcio mũkũrũ
Sasa mwezi wa pili ndio mwezi wa 12.
ũthiraga
Sasa ukianza kuhesabia mwezi wa tatu ndio mwezi wa kwanza.
nĩ thate thinacara kana nĩ riũa
Sasa wakati uende ndio utapata hiyo. Sasa tarehe 1 ya mwezi wa saba Biblia ni siku ya kupiga nini?
thinacara ĩ kana nĩ riũa rĩgũthũa
Baragumu, trumpet.
Riũa
Haya, endelea. Zimebaki mbili alafu tushifu.
yageria mũno
Msifanye kazi yoyote ya utumishi, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
na nĩ thate
Kwa hivyo ni kazi ya utumishi ndio watu wasifanye, si ndio?
anene kana
Ndio,
Ni kusongeza nini?
mwaka nĩ thate wĩharĩrie.
Sadaka ya kuteketezwa, si ndio?
ndio.
Sadaka ya kuteketezwa kwa moto. Haya, soma tuone.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho,
Ũĩ riũa rĩgĩthũa
Lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho.
nĩ riũa rĩgĩthũa na mwaka
itakuwa kusanyiko takatifu kwenu,
Sasa ni Day of Atonement, itakuwa takatifu kwenu. Ndiyo
bwana
sasa ni siku ya atonement, yaani siku ya upatanisho.
Iganĩra
Inapatanisha kati ya mwanadamu na Mungu, si ndio?
ũthiraga rĩ
Siku ya upatanisho.
eh
Haya, tuendelee.
nanyi mtazitesa nafsi zenu,
no mũthenya ũthiraga rĩ mũthenya ũthiraga rĩ
Safi.
nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
rĩrĩa mũthenya ũthiraga nĩguo mweri ũthiraga na nĩguo mwaka
Tuende.
Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu.
ũthiraga. Mwaka ũthiraga rĩ sana ndwara ya gĩbati
Kwa hivyo ni kufanya upatanisho kati ya wanadamu
nĩ fast
Na Mungu.
na Mungu.
wathiĩ
Siku ya nini? Ya Day of Atonement ama siku ya upatanisho, tarehe 10 mwezi wa 7.
abiki pole
Haya, tuende.
no woto no nĩekũmenya ũmũ
Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe siku hiyo hiyo atakataliwa mbali na watu wake,
no wamenye
Kwa hivyo mtu atakaye kosa kujitesa siku hiyo atakataliwa mbali na watu wake. Kukataliwa mbali na watu wake inamaanisha ni kuuawa.
kuuawa.
Haya, tuende.
Na mtu yeyote afanyaye kazi ya namna yoyote siku hiyo, mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wake.
Rĩu tuthome Bibilia nene tuigue Bibilia
Safi.
Msifanye kazi ya namna yoyote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote.
Sasa amri ya milele bado mtu anasema imeisha. Sio, unasikia ni amri ya milele, ya milele.
No ũrĩa warehire
Haya, endelea tuone.
Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu.
gĩthũa noguo mwaka ũthiraga noguo mweri ũthiraga.
Siku ya 9 ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni, mtaishika hiyo sabato yenu.
Tusome Biblia.
Safi.
Bibilia.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, siku ya 15 ya mwezi huo wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana.
Sasa tarehe 7 ya mwezi, tarehe 15 ya mwezi wa 7 ni sikukuu ya
Riũa thinacara
Vibanda.
vibanda.
riũa thinacara
Sasa ndio makambi, si ndio?
Ndiyo.
Maana hii ilikuwa ni mfano wa kanisa la mbinguni, si ndio? Wa hema iliyoko mbinguni. Sasa sikukuu ya vibanda, maana hizi ni hivi vibanda, si Yesu amesema ameenda kutuandalia makao
Haya, soma mambo ya Lawi
Mbinguni.
mbinguni, atarudi kutuchukua.
na nĩngũkuonia ũthome kiugo
Maana tuliumbwa, si ati tumeumbwa, tulikuwa tukiumbwa ati makao yetu ni mbinguni.
nitakupa mambo ya
Makao yetu yalikuwa Sasa wakati dunia ikaingia kwa dhambi na hii dunia itaharibiwa, sasa Mungu atafanya nini? Hawezi haribu hii dunia watu wake wakiwa ndani, wale atakuwa amewakomboa. Sasa lazima waende wapi? Tua mbingu,
Otoreria
Mbinguni.
waende makambi huko. Sasa hii huwa inafanyika tarehe 15 mwezi wa 7 katika kalenda ya kibibilia. Ni makambi ama tabernacle, makambi yale huwa tunafanya ni kufanya nini?
ya
Mfano wa kile kitakachokuwa wapi?
31.
Kwa mbinguni.
Mbinguni. Hii ni mfano wa kile kitakachokuwa mbinguni. Haya, soma tuone, malizia.
Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Kwa hivyo hatutafanya kazi yote ya utumishi siku ya kwanza.
Mtasogezea Bwana sadaka za moto siku 7.
Rĩo
Safi.
Siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtasogezea Bwana sadaka kwa moto.
nĩ Thabatũ ya Jehova Ngai wanyu.
Ni mkutano wa makini huu, msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Naendelea.
Safi. Sasa nenda Kutoka 27 anzia 1.
Mũthenya wa kũhurũka o kũhurũka biũ.
Sasa tuone si zimepangwa hapa. Kuna hapa, kuna hapa nini? Kuna hapa ya kuteketeza, kuna birika ya maji, kuna meza ya mikate, kuna kinara cha taa, kuna nini? Kuna madhabahu. Alafu wacha tusome tukiendelea. Hebu soma hiyo kwanza.
Nawe fanya madhabahu ya mti wa mshita,
Ya
Nawe fanya madhabahu ya mti wa mshita.
urefu wake utakuwa ni dhira 5,
Na sasa kama kuna mtu architecture, yani mtu mhandisi na mwanasayansi mkubwa, ni Mungu mwenyewe.
unaona
Mungu
Si unaona
ilianza jioni
mwenyewe.
sasa
Friday. Sabato ilianza leo ndio.
hata tukianza pale Nuhu wakati alipopewa maagizo ya kujenga safina, ni Mungu mwenyewe alimpatia vipimo na vile atafanya.
Na itaisha leo jioni, hata jioni.
Sasa alikuwa anaenda na oda vile Mungu amempatia vipimo na kila kitu, si ndio?
Sabato yetu tunaingia
Na vile ataidesign na vile ataifanya.
jioni, lakini sabato siku zote inaisha leo.
Na anasema akaweka nani? Huwa anaweka mafundi wake, yani huyo ujuzi ni yeye mwenyewe anawapatia kile anataka wafanye. Sasa wakifanya wanafanya perfect vile yeye mwenyewe anataka.
Umesema tu jioni peke yake, Biblia inasema tu jioni, si ndio?
Sasa ametoa hesabu ya vile hii itajengwa, hii madhabahu itajengwa, madhabahu ya kuteketezwa itajengwa.
Biblia jioni ni maandiko moja 32.
Hebu soma.
Urefu wake utakuwa ni dhira 5
Sasa urefu wa hii utakuwa ni dhiraa 5
Cokanĩrie
na upana wake dhiraa 5.
na upana wake, urefu dhiraa 5, upana dhiraa 5.
Hiyo madhabahu itakuwa mraba,
Alawi 31.
Sasa hayo madhabahu yatakuwa mraba.
Pole pole. Takira
na kwenda juu kwake kutakuwa dhira 3.
Sasa urefu wake utakuwa dhiraa 3, upana ni dhiraa ngapi?
na chai muno ni.
5, si ndio?
Ndio.
Haya, endelea.
Nawe fanya pembe 4 katika pembe zake 4. Hizo pembe zitakuwa za kitu kimoja na madhabahu, nawe utayafunika shaba.
Safi. Sasa yeye ataizingira na shaba.
Ni mwethamba tu hiyo.
Twende.
Na vyombo vyake vya kuyaondoa majivu yake utavifanya, na majembe yake na mabakuli yake na uma zake na meno yake, vyombo vyake vyote atavifanya vya shaba.
Moja.
Kwa hivyo baada ya kuteketezwa hapa dhabihu hapa ama kondoo ama nini, hiyo kondoo ikuwe inateketezewa hapa. Sasa ile itakuwa inaondoa hiyo jivu hapa, vitu vyake unaona vyote wanamwambia vitakuwa ni vitu gani hizo zitakuwa zinatoa au ndani.
Riũa rĩkarũga
Haya, endelea.
Nawe uifanyie hiyo madhabahu wavu wa shaba, kisha utie pete 4 za shaba katika hizo pembe 4 za ule
Safi.
kwa jioni na
wavu.
Sasa unaona mahali pete zinatajwa katika Biblia, inatajwa mahali kadhaa.
kisha kuchwa nĩ gũthũa
Imetajwa hapa na pete imetajwa. Unaona pete ni wafalme walikuwa wakivaa, ilikuwa ni rubber stamp.
Jesu rĩ hwaĩ-inĩ riũa rĩgĩthũa rĩ, nĩkuo gwekwo hwaĩ-inĩ riũa rĩgĩthũa, hwaĩ-inĩ rĩrĩa riũa rĩega rĩrathũa, hwaĩ-inĩ rĩrĩa riũa rĩega rĩrathũa.
Maana sasa mfalme akiandika nyaraka ama akiandika barua anatoa pete, ama hiyo pete yake ndio inawekwa ikiwekwa hivi.
Atĩ ũmũthĩ
Hakuna mahali Biblia imesema pete ati
arwaru na arĩa marĩ mapepo moru
sasa kama Mungu angekuwa watu wakioana wanavaa pete, angeanza kuvalisha Adam na Eve. Alafu Yesu pale Kana Galilaya angevalisha wale, lakini hakuna kitu kama hiyo.
Wakati mlima
Sasa unajua watu wanaweza wakisikia pete wanaona si pete ziko, wafalme walikuwa wanavaa sasa wanaona hiyo ilikuwa inavaa ni rubber stamp, sio pete ati ya harusi. Sasa hizi zilikuwa na pete za kuichukua, ilikuwa imewekwa huku kando za kuichukua.
nĩguo mũthenya wambatia
Haya, tuende.
Koguo mũthenya
Nawe fanya miti kwa ajili ya madhabahu, miti ya mshita na kuifunika shaba. Na hiyo miti itatiwa katika pete, na ile miti itakuwa katika pande mbili za madhabahu wakati wa kuichukua.
Safi. Safi.
Uifanye ya bao yenye mvungu ndani yake, kama alivyoonyeshwa mlimani.
Sabato inaanza hadi
Safi.
Ndivyo watakavyoifanya uwanja wa mapambo yake.
Twende.
unaona.
Nawe fanya ua wa maskani upande wa kusini na kuelekea kusini.
Haya, siko
Sasa hapa pia ilikuwa imezingirwa yote fence, maana ilikuwa imefenziwa. Anaambiwa afanye nini? Ua.
Ua.
Ua ni ukuta. Haya, soma.
Haya, ndĩna kĩũria enda kũrũgamĩrĩra
Upande wa kusini wa kuelekea kusini kutakuwa na chandarua ya nguo ya kitani nzuri yenye kusokotwa.
kũ nyũrie
Sasa itakuwa na nguo ya kitani nzuri yenye kusokotwa. Hata wachie hapo kwanza, wacha tuende 30 mstari wa 17 hadi 20.
mwaki.
Cha tuachane na fence kwanza, tunadili na hapa
Biblia yugĩte nĩũĩ he handũ
Kutoka hiyo 30 17 hadi 20.
He handũ Biblia yugĩte Jesũ rĩrĩa aciarirwo
Kutoka 30:17.
mũthenya
Bwana akanena na Musa na kumwambia, fanya na birika la shaba
Ufanye na birika la shaba
na tako lake la shaba
na tako lake la shaba ili kuogea.
ili kuogea, nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu.
Sasa si unaona, yani Mungu anapeana instruction vile itakavyo kuwa na vile anataka kuja.
kwĩ mũndũ ũtangĩũĩ. He handũ Biblia yugĩte Jesũ rĩrĩa aciarirwo
Sasa maana huu ni mpango wa
Wa wokovu.
kana mũthenya ũrĩa aciarirwo?
uokovu baada ya Adamu kukosa pale nini pale Edeni. Sasa huu ni mpango wa wokovu. Sasa kile kitaanza ni nini?
He handũ Biblia yugĩte Jesũ mũthenya ũrĩa aciarirwo kana mweri ũrĩa aciarirwo?
Ni sacrifice ama nini? Kafara.
Kafara
Alafu ya pili, bakuli likuwe na liwe na
He handũ yugĩte?
likuwe na maji.
maji.
Amenye no
Aendelea.
Na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo.
handũ Jesũ
Sasa wataosha mikono yao na miguu yao humo. Sasa wacha niulize, sasa hii inasimamia nini?
Kana ndiugĩte.
Hii inasimamia nini kwanza?
Haya, Kĩng'ori.
Hii madhabahu ya kuteketeza ilikuwa inasimamia nini? Ama ilikuwa inalenga nini? Inamaanisha nini?
Msalaba.
Hii inamaanisha msalaba, kutolewa kafara. Yesu ametolewa nini? Kafara pale msalabani. Haya, hii ya maji na bakuli inamaanisha nini?
Nĩguo yugĩte.
Batizo.
Hii inamaanisha ubatizo.
No December.
Haya, wataosha miguu yao na mikono. Hii ni maanisha ubatizo.
Nĩ mwaka ũrĩkũ twĩragwo wamenya?
Haya, endelea mtumishi.
Nĩ cikũ.
Na si unaona zote zinalenga nini? Maambiwa Passover inakuja hivi, zote zinakuja ziki.
Yugĩte Jesũ na nĩguo
Haya, endelea.
Hapo waingiapo ndani ya hema ya kukutania
Kwa hivyo unaona iko nini, na ndio unaona watu wengi kama wengine wamefika hapa wakaacha kuchungulia, wakasahau kuingia ndani, wamebaki pale.
27 December. Jesũ abatithĩtio
Haya, wengine nao wakafika hapa kwa maji wakakosa kuingia kule. Si unaona sasa ni msalabani, alafu ubatizo ndio uingie ndani.
no mũno na nĩ
Sasa wengine walibaki hapa hata waelewi.
27 AD. AD nĩ kuma gũciarwo
Haya, endelea. Na unaona imewekwa katikati.
abatithio no gũciarwo hatirĩ handũ Biblia yugĩte kwa no waiga ndoĩ.
Hii ni ya kwanza, alafu ya pili weke katikati ya madhabahu na hema, maana hii ndio hekalu imewekwa hapo.
Hatirĩ handũ Biblia yugĩte
Endelea.
watajiosha majini ili wasife, au hapo watakapoikaribia madhabahu ili
na
Ati watajiosha majini ili wasi,
washirike
no Jesũ rĩ nĩ Biblia
wasife.
maana sasa ukikosa kujiosha hapa ni lazima utaku.
Utakufa.
Pamoja.
Wa Hapa wasije wakafa.
Niĩ ndarĩirie rũgano rwa ũcio no ndigĩte mũthenya 13.
Maana ukiingia hapa lazima ukuwe umebatizwa ndio usife.
Ndiugĩte mũthenya kana mweri.
Aendelea.
Au hapo watakapoikaribia madhabahu ili watumike.
Sasa kabla hujaingia hapa ndani ama kabla hujakaribia madhabahu ili utumike, ni lazima ukuwe umebatizwa ama umeoga, umebatizwa ili usifanye nini?
Ndiugĩte mũthenya kana mweri.
Usife.
Rĩrĩa mũthomete mũthenya
Aendelea.
Basi wataosha mikono yao na miguu yao ili kwamba wasife.
Safi.
Na neno hili litakuwa amri kwao milele
Sasa neno hili litakuwa ni amri
milele,
Biblia yarĩtie
milele. Aendelea.
kwake yeye na kwa wazao wake katika vizazi vyao vyote
hingo
Sasa kama wewe ni uzao wa Haruni, sasa unajua Haruni ni wahubiri, si ndio?
nĩ mũthamaki na nĩwe
Ni nyumba ya wahubiri saa hii sasa.
Yesu amezaliwa
Sasa kwa nyumba ya Haruni vizazi vyake vyo
Ndio tunasherehekea kuokoka
vyote.
Haya, endelea.
Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia,
Yesu amezaliwa 25 December. Hata
jitwalie manukato yaliyo bora.
December usiku
Sasa umefika 20.
23.
Wachie hapo sasa, naenda 25, 23.
Constantine
Utasoma 23 alafu utaruka utaenda 30.
Nio marehire
Niende 30.
Uende 25 usome mstari wa 23, alafu ukisoma 23 utaruka uende 30.
na mũno maigire mũthenya ũcio wa gatatũ ũtukũ marĩ maheni makũmba marorete nĩo maigire mũthenya ũcio wa gatatũ
25, 23.
Yeah.
kidogo
Maana si unaona imepangwa ni 1 2 3 4 5 6 ndani ya hiyo hekalu.
no mũthenya wa gatatũ maheni magĩcoka makiuga Yesu nĩaciarirwo mweri 24 ũtukũ
Haya.
Inasema,
Ehe.
mathaa December 8
nawe fanya meza ya mti wa mshita,
Nawe fanya meza ya mti wa mshita.
urefu wake utakuwa dira 2
sasa alitolewa
Sasa urefu wa hii meza utakuwa dira 2
Yesu kuzaliwa
na upana wake dira 1
na upana wa hiyo meza utakuwa dira 1
na kwenda juu kwake dira 1.5.
na kwenda juu kwake utakuwa dira 1.5.
That one.
Uifunike dhahabu safi
Jeremiah
Sasa hiyo meza ya mshita uifunike dhahabu safi.
no ndĩracokera
na kuifanyia ukingo wa dhahabu na kuizunguka pande zote.
ya mbere thomire
Sasa uifanyie ukingo wa dhahabu na kuizunguka
Alawii
Pande zote.
pande zote.
Alawii 23 31 na 32.
Twende.
Twacoka twathoma Mariko 1.
Kisha ifanyie upapi wa kuizunguka pande zote, upana wake utakuwa nyanda 4, nawe ufanyie ule upapi ukingo wa urembo wa dhahabu na kuuzunguka pande zote.
Yaria ũhoro wa twacoka
Sawa, ukimaliza 23 utaruka uende 30.
ukisahau utaonana nyinyi.
30. Nawe utaiweka mikate ya uonyesho juu ya meza mbele yangu daima.
Rĩu haha tũrathoma hata ikawa
Sasa hiyo meza ya mshita ama hiyo meza ilikuwa inabeba mikate ya uonyesho, si ndio?
Ndio.
Haya, soma.
Nawe fanya kinara cha taa cha dhahabu safi.
Haya, ngojea sasa. Sasa hiyo meza ilikuwa imebeba mikate ya uonye.
twathiĩ wa kerĩ
Uonyesho.
Sasa hiyo mikate ilikuwa 12. Hiyo mikate inasimamia nini?
Nathome kwenu. Hata ikawa katika mwaka wa 37
Hiyo mikate
Mitume wale 12.
wa kuhamishwa kwa Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12, ya 5 ya mwezi 25
aha, inasimamia, mzee anasema inasimamia mitume 12. Mwingine
Mikate ilikuwa inatengenezwa Sabato na inasimamia neno la Mungu.
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa
hebu mpatie mic asikike.
Mkate ni mfano wa neno, kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi mkate ulioshuka kutoka mbinguni.
Yeah.
mfalme wa Yuda
Yeah.
Sasa ile mikate ilikuwa inatengenezwa Sabato,
akamtoa
Yeah.
ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi ya watu wa Mungu wanakusanyika na Sabato, wanakula mkate
Koguo ũyũ nĩ mũndũ
Yeah.
na wanaupokea ukiwa moto.
Yeah.
Ndiposa ilikuwa inapikwa na kuwekelewa hapo
no
Yeah.
katika ile meza.
Ndio.
Kwa hivyo mkate inasimamia neno la Mungu ambalo ni neno safi.
Yesu mũthenya wake wa gũciarwo
Kabisa. Sasa mikate inasimamia neno la Mungu. Haya, endelea.
mũndũ eraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo
Nawe fanya kinara cha taa cha dhahabu safi.
Sasa nawe fanya kinara cha taa ya dhahabu safi.
Hicho kinara na kifanywe cha kazi ya kufua.
Safi.
Tako lake na mti wake, vikombe vyake na matovu yake na maua yake, vyote vitakuwa vya kitu kimoja naye.
Sasa hii kinara cha taa, hizi taa zilikuwa zinasimamia nini pia? Kinara cha taa ama taa ilikuwa inasimamia nini?
Taa inasimamia nuru. Yote haya ilikuwa inaleta Kristo ambaye ndiye nuru ya ulimwengu.
Safi. Taa
Anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
ulimwengu.
Na basi kama vile mtu akikula mkate anapaswa, akiwa na neno la Mungu anapaswa kuangaza.
Safi kabisa.
Kama vile hiyo taa ilikuwa inatia hekalu na nuru.
Safi
Pia hiyo neno la Mungu pia linafananishwa na taa. Wale ambao Kristo akiwa taa ya ulimwengu, na Wakristo nao ni taa ya ulimwengu.
kabisa. Sasa hii vinara vya taa vinasimamia nini? Nuru. Sasa mtu ukishakula mkate, ukishapata neno la Mungu, inafaa utoke ufanye nini? Uangaze. Pia nawe ufanye nini? Upeane ujumbe, maana taa huwezi washa ukaweka chini ya, maana anasema huwezi washa taa ukaweka chini ya mvungu. Niweke kwenye kinara ili taa ifanye nini? Ili iangaze. Sasa haya, endelea kusoma. Imeisha dhati, umemaliza hiyo?
Nimemaliza 31.
Sasa nenda sasa, tumebakisha hapa. Hebu nenda 30 mstari wa kwanza hadi 6.
Nawe fanya madhabahu ya kujifukizia uvumba, utaifanyiza kwa mti wa mshita.
Nawe fanya madhabahu ya kufukizia nini? Uvumba, si ndio?
Ndiyo.
Hebu isome na Kizungu tuone.
And thou shalt make an altar to burn incense upon. Of shittim wood shalt thou make it.
Sawa. Sasa huu ndio ulikuwa unafukiziwa nini? Uvumba. Sasa uvumba nayo ama hii inamaanisha nini? Kufukiza uvumba. Unaonanga Wakatoliki wako na ile kakitu wanawekanga ubani alafu inatoa moshi ile. Sasa hii kufukiza uvumba ilikuwa inamaanisha nini? Sema tu, sema tu, nasikia una sauti ukirudisha. Ina pewa mic tusikie hiyo unasema.
Sijui, lakini nasema inasimamia harufu.
Harufu ya nini? Hiyo ndio nataka kujua. Hiyo harufu ya nini? Hii inasimamia nini? Maombi ya watakatifu, si ndio mtumishi?
Maombi.
Maombi ya watakatifu. Sasa hiyo ilikuwa inamaanisha hivyo. Sasa hiyo ni maombi ya watakatifu. Ndio hasa mtu aingie, ndio hasa kuhani aingie huku. Sasa hapa, na kama haijakubaliwa hawezi fanya nini? Hawezi ingia mpaka tena warudi wafanye nini? Watubu, ndio warudi sasa hapa. Maana huo moshi lazima ungepanda vile huu unapanda. Sasa ni maombi ya watakatifu. Hebu endelea kusoma.
Urefu wake utakuwa dira moja na upana wake dira moja. Itakuwa mraba na kwenda juu kwake dira mbili. Pembe zake zitakuwa na kitu kimoja nayo.
Safi. Sasa pembe zake zitakuwa kitu kimoja nanyi. Hebu endelea.
Nawe utaifunikiza dhahabu safi juu yake na mbavu zake kando kando na pembe zake. Nawe utaifanyia ukingo wa dhahabu kuizunguka.
Safi.
Unaweza soma Psalms 141 2.
Sawa, acha isome Zaburi 141
41 mstari wa pili.
mstari wa pili.
100.
141.
141.
Yeah.
141 verse 2.
Inasema, sala zangu ipae mbele zako kama uvumba.
Sasa sala zangu nazipae mbele zako kama nini?
Uvumba.
Sasa kile kilikuwa kinapuliza kinachomwa hapa uvumba, kumbe ni maombi ya watakatifu, si ndio?
Ndio.
Tunajua wenyewe uzuri wa watu wa Mungu si ati wanasema vitu kwa kutokuelewa. Tunaona ni Biblia, maana ni Biblia yenyewe inajijibu. Ndio maana maandiko anasema tafuteni katika kitabu cha Mungu mkasome. Hakuna kile kitaka, yani hakuna nini litakalo kosa lingine, nikidhani kitu kama hiyo.
Tondũ kĩnini.
Yaani hakuna, yani hautakosa ingine, hii inajibu hii inaijibu hii, si ndio?
Ndio.
Sasa hautakosa, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Sasa hiyo maana ya uvumba ni maombi ya watakatifu ama sala ya watakatifu. Hebu endelea kusoma.
Turudi Exodus.
Kunywa basi maji. Si mmeletewa maji?
Exodus 30.
Haya. Na mwagĩcinwo nĩ riũa rĩ, no nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Tunamaliza. Haya, mwashi. Mwashi.
Ilikuwa 30
Tulikuwa 30, tulikuwa Exodus 30.
Mbere pale.
30 verse
Sijui umefika ngapi?
Rũgano rwa Jesu twaiga rwandĩkĩtwo ibuku-inĩ na nĩ verse
Hebu soma 3 tuone.
3.
chapter 30, rũgano rwa Jesu ũrĩa Jesu aciarwo, no ndatarĩirio mũthenya kana
3. Nawe utaifunikiza dhahabu safi juu yake na bavu zake kando kando na pembe zake.
Hebu soma 4.
4. Kisha utaifanyia pete mbili za dhahabu chini ya ukingo wale katika bavu zake mbili.
Jesu nĩatarĩirio gũciarwo, no nderĩtwo nĩ mũthenya kana tarĩki ĩrĩkũ aciarĩtwo. Nĩho ibuku rĩu nĩho twarĩkia kũgweta
Soma 5.
Na ile miti utaifanya kwa mti wa mshita na kuifunikiza dhahabu safi.
mwarimũ auge ndarĩ
Hapana, tukukua hapo.
Tulikuwa 10 na
wiki
Tulikuwa unasoma Exodus 30.
tumeelezea Yesu amezaliwa kwake kitabu gani?
Exodus 30.
Hebu irudie tu, irudie basi. Tumesahau mahali tulikuwa, lakini ni hiyo hiyo tu tunasoma.
Mathayo ngapi? Ndio historia ya kuzaliwa kwa Yesu iko. Mwaigua twaigagwo kaa chini.
Huko tulikuwa tumesoma
Kaa chini mwalimu.
Maana tulikuwa tumesoma hiyo, ndio tulikuwa tumefika kita ya kufukizia uvumba.
Shule.
Tulikuwa tumefikia hapo.
Mwalimu agathomithagia na agakuona kũrĩa na gũkũ.
Hiyo 30 tu, lakini sasa
Haya. Nĩndĩraigua ningĩ akenjwo mwenye ndamwĩrire na gĩkanya kũrĩa. Nĩkĩ? Timeragwo athiĩ. Haya, nĩ ha maandĩko maigire atĩrĩrĩ, nakuo Jesu mbere cia andũ ahenagia andũ na athĩanagwo.
Fungua tu hapo 30. Verse. Verse 3.
soma 3.
3. Nawe utaifunikiza dhahabu safi juu yake na bavu zake kando kando na pembe zake, nawe utaifanyia ukingo wa dhahabu kuizunguka.
Safi.
Kisha utaifanya pete mbili za dhahabu chini ya ukingo wake katika bavu zake mbili, katika pande zake mbili utazifanya, nazo zitakuwa mahali pa kuitia miti ya kuichukulia.
Safi.
Na ile miti utaifanya kwa mti wa mshita na kuifunikiza dhahabu safi.
Safi.
Nawe utaitia mbele ya lile pazia lililo karibu na sanduku la ushuhuda, mbele ya kiti cha rehema.
Sasa unaona Mungu mwenyewe anapanga vile oda inaenda ikienda mpaka mwisho. Sasa si tumeambiwa huu ndio mpango wa ukombozi, si ndio?
Mpaka mwisho. Ndio.
Sasa hii ya kwanza ameambiwa waweke hapa. Hii si bakuli ameambiwa waweke katikati ya hema na madhabahu. Hii ameambiwa waweke hapa kinara cha taa. Sasa hii anawaambia hii waweke wapi?
No ti Jesu aciarirwo.
Hebu rudia.
Nawe utaitia mbele ya lile pazia lililo karibu na sanduku la ushuhuda, mbele ya kiti cha rehema kilicho juu ya ushuhuda.
Kwa hivyo atatitia mbele ya hema ya ile yani ya ile pazia iliyo
Kuona na
Ushuhuda.
mbele ya ushuhuda. Sasa huu ushuhuda si ni amri 10 ziko huku. Ile sanduku ya agano ama ya amri 10 ndio iko huku.
Agano gũtũteithĩrĩria.
Sasa hiyo aiweke hapa. Maana si kuna pazia hapa ndio mtu aingie huku.
Rĩrĩkũ tugire nĩ
Haya, soma.
Ilikuwa hapa. Na Haruni atafukiza uvumba na manukato juu yake kila siku asubuhi atakapozitengeneza zile taa ataufukiza.
Sasa Haruni kuhani, Haruni ndiye aliyekuwa kuhani, si ndio? Atafukiza uvumba pale, yeye ndiye atapeleka maombi hapo ya watakatifu, si ndio?
Ndio.
Haya, kama vile saa hizi Yesu ndiye anafanya nini? Anatuwakilisha hiyo. Maana sasa hiyo hii pati ndio iliishia pale msalaba, iliishia pale msalabani.
Msalabani.
Sasa ile pati ilibaki ni pati ya nini? Ya tabernacle, si ndio?
Ndio.
Na atonement, maana Yesu ndiye anatufanyishia atonement, ndiye anatupatanisha. Sasa hiyo ndio pati imebaki, ndio Yesu anafanya huko mbinguni. Sasa hiyo ya atonement ndio anafanya, alafu ikuja nini? Tabernacle. Ndio atuchukue sasa atupeleke wapi? Mbinguni, si ndio?
Ndio.
Twende sikukuu ya vibanda huko mbinguni. Haya, endelea kusoma tuone.
Na Haruni atakapoziwasha zile taa wakati wa jioni, ataufukiza uwe uvumba wa daima mbele za Bwana katika vizazi vyenu vyote.
Kumbe Haruni wakati atakapowasha zile taa wakati wa jioni atafukiza nini? Huo uvumba. Ndiye atafanya nini?
Uvumba
Sasa maombi ya watakatifu.
ya watakatifu.
Haya, tuende.
Hamtafukiza juu yake uvumba mgeni, wala sadaka ya kuteketezwa, wala sadaka ya unga, wala hamtamimina.
Hebu simama hapo kidogo. Ati wanapewa nini? Wanapewa amri, si ndio?
Ndiyo.
Kwa hii maombi ya watakatifu haifai kufanywa nini?
Haya. He mũndũ wĩna kĩũria ĩgiĩ Bibilia
Hapa mahali kunaombewa maombi ya watakatifu haifai kufanywa nini? Kufanya nini hapo?
kuongeza?
Hebu rudia.
Haya
Inasema hamtafukiza juu yake uvumba mgeni.
kujuana usio
Hamtafukiza hapa uvumba mge.
Mgeni.
Tumeambiwa pale uvumba inamaanisha nini?
unaona kama
Maombi ya watakatifu.
Maombi ya watakatifu.
Sasa hapa haifai kuomba hapa maombi ya miungu migeni ya Baali. Na ndio unaona saa hizi maana watu wametokea wapi? Wametokea hapa kwa ajili wametoka katika njia ya Bwana, maana njia ya Bwana iko katika hekalu.
Hekalu.
Sasa wale wametoka hapa ni wanafukiza uvumba uvumba wa huyu mwanamke.
Uvumba mgeni.
18 na 19 22.
Ndio wanafanya nini? Ndio wanafukiza kutumia hii kikombe, si ndio?
Ndio.
Maana hii si iko na mafundisho mageni, iko na maombi mageni ambao wanaomba Baali, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa wameambiwa wasifukize hapa maombi ya, wasifukize
Ikiisha 18 na 19.
Uvumba mgeni.
hapa ya nini?
Hawatafukiza juu yake uvumba mgeni,
Uvumba mgeni. Sasa unaona hawa bado wanatumia, maana hiyo hawa wanatumia hiyo uvumba wanafukiza hii wakiweka wakizunguka maiti, majeneza. Sio ni miungu migeni. Sasa huyu sasa hao wametokea, ndio unaona wanafukiza kwao miungu migeni. Haya, soma.
wala sadaka ya kuteketezwa, wala sadaka ya unga, wala hamtamimina juu yake sadaka ya kinywaji.
Sasa hapa hawataweka sadaka ya nini? Ya kinywaji, sadaka ya unga, sadaka ya kuteketea. Maana hapa sio hiyo, maana hapa wameweka tu ni uvumba peke yake.
Uvumba peke yake.
Sasa wasiweke hapa ya unga nini, maana hizo zingine zilikuwa hapa. Nazo hizo ndio zilikuwa zinalenga nani? Kristo, si ndio?
Kristo.
Na ndio maana sisi tumeanza pale, zimesema hiyo Walawi 23 zimesema aje?
Ndio.
Sikukuu za Bwana ni nazo zimeitwa Sabato, si ndio?
Ndio.
Alafu number 3 verse 3 wametoa siku ya Sabato kando, alafu hizi zingine ndio zimetajwa zikiwa pamoja na zimetajwa zikiwa na vyakula, si ndio?
Ndio.
Sasa hapa wanaambiwa wasijaribu kuweka unga, kinywaji, kitu yoyote hapa, si ndio? Ni uvumba peke yake utafukizwa hapa, la na sio tena uvumba mgeni.
Mgeni.
Haya, endelea.
Naye Haruni atafanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka.
Sasa na hapa kulikuwa kunaingiwa ni mara moja kwa mwaka, ndio ilikuwa inafanya nini?
Kwa mwaka.
Upatanisho, si ndio? Sasa Ndipo walikuwa wanafukiza, yaani wanapeleka uvumba huko mara moja kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Haya, na ndio maana Yesu baada yako huko mbinguni anatufanyia nini?
Ndoa. Ndoa. Tuseme Biblia
Upatanisho, si ndio?
Ndio.
ikisema ilisema nini?
Haya, tuendelee.
Imesema, lakini wewe unasema haisemi.
Inaendelea kusema kwa damu ya ile sadaka ya dhambi ya kufanya upatanisho.
Yaani tukona
Kwa hivyo hapa alikuwa anaingia na sadaka ya damu ya kufanya nini?
mundu uyu ukehĩtũka
Upatanisho.
Upatanisho, si ndio?
aige Biblia yugĩte na tiguo yugĩte
Ndio.
Sasa hebu fika hapo tuone.
na kona muoyo ũcoke wa uzima nĩ kwaga muoyo.
Lakini Yesu akiingia hapa, tunaona huyu ameingia na damu ya nini? Ya mbuzi, ya kondoo, si ndio?
Ndio.
Lakini Yesu akiingia hapa ameingia na nini? Na damu yake, si ndio? Hebu tusome Waibrania. Ni Waibrania ngapi?
Shika kitabu na kwaga kuikara.
Ni
Unajua kuna mji wa Yerusalemu unashuka kutoka mbinguni.
soma Waibrania alafu turudi pale, alafu tupeane muda wa kuongezea na maswali kidogo, ndio time yangu ikuwe imeisha.
Sawa.
Hebu ni 12 ama ni ngapi?
Sasa
Acha niangalie.
nataka tuombe. Mungu nchi kama ameomba hivi. Na hata saa hii, saa hii mtu ako na haja aje saa hii. No, kwa maana tukiingia hakuna kutoka nje, hujui ufanye nini nje, gũtirĩ mũndũ kuma nja nginya
Maana Yesu ameingia na damu yake.
Nĩkwaria rĩkirie mathaa ma ranji nĩkũigua kĩgũri ndirĩ saa hii sina mchezo. Biblia Mungu anakuelekeza ama kutoka toka nje. Ukanjaria harĩa ũguo o nĩ ngũhũra andũ ũmũthĩ nĩ ndĩragarũrũkire mwaka mwerũ, hii mwaka mpya, hii mwaka mpya hakuna kutoka toka nje kuongea. Saa hii wende yako na rĩu andũ arĩa mekaga nginya thaa 7 wiki ng'ima. Kuma nja, kuma nja, kuma nja.
Hebu soma 7:12 tuone kama ni hiyo.
Waikara gĩtĩ kĩu ũgaikara gĩkĩ kanitha nĩ mbara.
7:12 Waebrania. Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike.
Sasa tunaona ukuhani wa Haruni hapo unabadilika, si ndio?
Ndio.
Mwenye anaubadilisha ni nani? Ni Yesu ndiye anaubadilisha.
Yesu.
Sasa lazima zile sheria zilikuwa zinatumika hapo zibadilike. Alafu nataka hebu endelea kusoma ndio nitafute ile aliingia na damu yake.
Oh, 8, 9, 12.
9:12. Haya, soma hapo alafu tutaenda 9:12.
9:12.
Simalizia kusoma hapo alafu tuende 9:12.
Naomba mwezi
Malizia kusoma mahali ulikuwa unasoma alafu tuende 9:12 sasa.
Ilikuwa Waebrania
Ilikuwa 7:12.
7:12.
hakuna Yesu aliyezaliwa
Inaendelea kusema, maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyeihudumia madhabahu.
Yesu akaelezewa kutoka gani? I
Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena neno lolote juu yake katika mambo ya ukuhani.
Sawa, hebu naenda 19:12 sasa.
nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi. Ũcoke ũmateithie matige gũthaka, matige kuma nja,
9:12
Anzia 11.
makona
Anzia 11.
inasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo.
Sasa si unaona imemtaja ni Kristo mwenyewe ndio nani? Kuhani mkuu.
Kuhani mkuu,
Na alisema sharti ukuhani ubadilike. Sasa ukabadilika kutoka kwa Haruni, sasa ni Yesu mwenyewe ndio kuhani mkuu.
kuhani mkuu.
Haya, endelea kusoma.
Retu
Na hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi,
Sasa na hema iliyo kubwa kamilifu zaidi.
isiyofanyika kwa mikono, maana ya isiyofanyika kwa mikono.
Simama hapo, niulize swali. Hii imefanyika kwa mikono?
Ndiyo,
Hii ya duniani imefanyika kwa mikono?
ndiyo.
Hii imefanyika kwa mikono, maana si ni wanadamu wameijenga hii. Lakini sasa wanasema hiyo iliyo kubwa haijafanyika kwa mikono.
Maana haijatengenezwa na mwanadamu, si ndio? Haya, endelea kusoma.
Maana yake isiyo ya ulimwengu huu,
Kwa hivyo hii hema ambayo Yesu ameenda yaani kukua kuhani mkuu, sio ya hii dunia,
siyo ya hii dunia.
sio ya hii dunia. Haya, endelea kusoma.
Inaendelea kusema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
Kwa hivyo Yesu hakuingia hapa na damu ya mbuzi wala ya ndama, maana Haruni walikuwa wanaingia hapa na damu ya mbuzi ama kondoo ama nini ama ndama, si ndio?
Ndama, ndiyo,
Lakini Yesu hajaingia kwa damu ya ndama ama mbuzi ama kondoo hapa. Haya, ameingia na nini?
bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu
Sasa Yesu aliingia mara moja tu kwa damu yake.
kwa damu yake katika patakatifu.
Haya, soma. Sasa aliingia hapa, ndio panaitwa patakatifu. Aliingia patakatifu. Na aliingia mwaka gani hapo patakatifu? Niulize swali. Hapa patakatifu wakati Yesu ameingia na damu yake, ameingia mwaka gani hapo?
Gataũkĩrwo 1844.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh.
Hapa Yesu ameingia patakatifu, sio patakatifu pa patakatifu. Hapa ameingia patakatifu na damu yake. Aliingia mwaka gani? Sio 1844. 44 hiyo ni event nyingine. Hiyo ni nyingine. Sasa hapa ameingia na damu yake, sio damu ya kondoo, sio damu ya mbuzi, sio damu ya ndama. Ameingia mwaka gani hapa? Hiyo mpaka mnipee jibu. Ameingia mwaka gani hapo? Si tumeambiwa ameingia mara moja tu. Ameingia mara moja tu hapa. Nipeni jibu. Ameingia mwaka gani? Maana ufichilie kidogo ndio mtu apate ikulu. Yesu amesulubiwa mwaka gani?
Hau ndũmĩrĩri ĩyo yahunjĩtio rĩ, nĩ ya Miller rĩ, 1844 nĩguo Kristo egũcoka rĩ.
Hiyo ni ya pili.
Sio hiyo.
Eh?
Hiyo ni huduma ya pili.
Hiyo.
Huduma ya
Yesu ameingia patakatifu na damu yake lini?
Hiyo ni apartment ya pili. Hiyo ni ya
Ndio nimekupea tu clue kidogo. Yesu amekufa lini? Yesu amesulubiwa mwaka gani? Haya, kumbe tumelala na tuna shida tukifundisha hapa. Na hata iko tu. Na hata tuwawekea hii tu. Yesu amesulubiwa mwaka gani? Haya, niwapee ingine. Yesu, niwapee story ingine. Ni nini Mariamu alikuwa ameambia Yesu? Yesu alikamwambia aje, usinishike. Sini 31 AD wakati Yesu amekufa akafufuka. Si Mariamu alitaka kumshika akamwambia usinishike, bado sijapaa kwenda kwa baba ya. Si wakati amefufuka ndiye ameenda na watakatifu na damu yake ndiye akaingia hapa 31 AD patakatifu. Sasa hapa mahali akatoka hapa akaingia hapa ni 1844. Sasa hapa ndiye ameingia patakatifu patakatifu mno. Hapa aliingia 31 AD baada ya kuwekwa msalabani akafufuka. Hiyo wakati alifufuka hiyo hiyo ndiye alienda na matunda ya kwanza, first fruit, akienda nayo huko kupeleka aone kama inakubali. Si ilikuwa itikiswe aone wapeleke mazao ya kwanza ya nchi, alafu kuhani atikise mganda aone kama inakubali, kama inakubaliwa. Sasa Yesu baada ya kufa msalabani mwaka wa 31 AD akifufuka, hiyo wakati ndiye mtumishi wape hiyo andiko kwanza, tusome hiyo andiko. Ni Mathayo ama ni ngapi? Usinishike bado sijapaa kwenda kwa Baba.
John 20:17.
John 20
17.
Haya, soma hapo tuone. Hiyo ndio siku Yesu aliingia patakatifu. Hiyo ndio siku Yesu aliingia patakatifu na damu yake, sio damu ya kondoo wala ng'ombe wala ndama wala nini wala mbuzi. Ndiyo alibadilisha ukuhani, si ndio? Si ndio nini? Si ndio pasia ya hekalu ilipasuka hiyo 31 AD wakati Yesu anawekwa msalabani, si ndio pasia ya hekalu ilifanya nini? Ilipasuka. Na hata hiyo mbuzi, hata hiyo kondoo ilikuwa inataka kutolewa kafara siku hiyo, si ilipotea ikiendaga. Sasa alafu ndio anasema, na Yohana akasema aje wakati alikuwa anataka kubatiza Yesu, akasema mwana kondoo ambaye anachukua nini? Dhambi ya ulimwengu, si ndio?
Hiyo
Sasa Yesu ndiye akakuwa ndio sasa ile Wakolosai 16 ndio, na hiyo vyakula na hizo sikukuu zilikuwa zinalenga Yesu. Sasa hapo wakati Yesu ameweka msalabani, sasa hizo zinaishia sasa hizo hazifai sisi kuzifata. Sasa tunafaa kuangalia hapa, maana hizi ndio zimebaki, ndio anafanya hii atonement na tabernacle ndio bado anafanya hapa, si ndio mtumishi? Haya, soma hiyo andiko.
inasema Yohana 20:17. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa
Sasa Yesu akaambia Mariamu, usinishike maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu,
Safi. Sasa ninapaa kwenda kwa baba yangu naye ni baba yenu,
kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
kwa Mungu wangu naye ni Mungu we.
Mungu wenu.
Haya, fika hapo tu. Endelea kumaliza hiyo andiko ndio tutoe nafasi kwa maswali na kuongezea, ndio dakika, maana tumebaki na kama dakika 10 hivi. Malizia hiyo, maana tulikuwa tunasoma pale.
Hebrew 9.
Ilikuwa hiyo Kutoka. Malizia hiyo.
Kutoka.
Malizia hiyo. Hiyo ilikuwa 30. Hiyo ilikuwa umesoma, ilikuwa umefika ni 5 ama ni 6 ama ni ngapi ama ni 5. Malizia maana tulikuwa tunafika 6. Malizia sasa.
Tushafika tuko na Haruni alipo 8.
Ulikuwa umefika?
Oh, tulikuwa tumesoma na 9 ambaye hamtafukiza juu yake uvumba mgeni,
Ambaye mtafukiza juu yake uvumba mgeni.
wala sadaka ya kuteketezwa, wala sadaka ya unga, wala hamtamimina juu yake sadaka ya kinywaji.
Safi.
Naye Haruni atafanya upatanisho juu ya pembe zake mara moja kila mwaka kwa damu ya ile sadaka ya dhambi ya kufanya upatanisho.
Safi. Safi. Safi.
Mara moja kila mwaka utaifanyia
Mara moja kila mwaka utaifanyia upatani.
upatanisho
Saya, twende.
katika vizazi vyenu vyote. Ni takatifu sana kwa Bwana.
Safi. Maana si ndio hiyo mara moja kwa mwaka ndio hekalu lilikuwa linatakaswa. Sasa dhambi zinaondolewa na hizo dhambi zinarudishiwa nani? Kwa mbuzi ya Azazeli, si ndio mtumishi? Alafu inapelekwa, inaachiliwa, inaenda. Sasa Yesu wakati yako hapa ndiye anatufanyia upatanisho. Sasa wakati naye atatoka hapa ndio dhambi zote zitachukuliwa, zirudishiwe mwenye dhambi shetani. Ndio maana kazi sasa anaendelea kuifanya. Aendelea.
Bwana akanena na Musa na kumwambia, utakapowahesabu wana wa Israeli kama itakavyotokea hesabu yao,
Safi. Utakapo wahesabu wana wa Israeli kama itakavyotokea hesabu yao.
ndipo watakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yake.
Safi.
Hapo utakapowahesabu, ili kwamba yasiwe maradhi kati yao hapo utakapowahesabu.
Sasa wacha tufikie hapo. Sasa hiyo dakika imebaki 8. Swali na kuongezea. Unajua mtumishi lazima ataongezea kitu. Haya, sababu nimebaki na dakika 8 hivi. Kuongezea ama swali, maana si ni Bible study. Mwenye hajaelewa, hajaelewa wapi? Tusaidiane kukuelewesha.
Kupatikana mtu wa kutafsiria wa susu, lakini ni sawa tu.
Aha.
Hau ndona atĩrĩrĩ, andũ marutaga igongona rĩa kĩrĩa he mũtumia witũ wĩrĩga gũkua na athoma kanitha wa Gethoreki, gũgĩtuĩka nĩekũrutĩrwo igongona. Igongona rĩu matithambanagia magũrũ ũguo nĩmoimĩte mũbango-inĩ wa kĩ? Wa Bathaka.
Sasa hata hii kuosha miguu inasimamia ubatizo, kubatizwa, si ndio? Kubatizwa. Sasa kama haubatizwi kwa maji, hauna ushirika na Mungu. Ndio unaona hao wamefukiza ni uvumba mgeni, wamefukiza mgeni, ama ni vitu vingine tofauti wanafanya. Maana hao wanatoa mafunzo hapa. Sasa si unaona hapa hii inasimamia kubatizwa.
Ati nitafsiri hapo ati ĩyo beseni rĩ yethambagĩrwo nĩ athĩnjĩri moko rĩ ĩrũgamagĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũbatithio.
Nasimamia ubatizo.
Pia nikiongeza
Mpe mic tuone.
kuna yenye hatujaguza
Yeah.
Atĩ kwĩna handũ tũtanahutia.
Hapa.
ambayo ni the Ark of Covenant. Na kuna vile kuna hiyo utaratibu, hiyo ndio ya kwanza. The Ark of Covenant ndio ilikuwa ya kwanza katika kutengenezwa. Mungu alianza kuipeana na utaratibu, akasema kusoma Exodus 25 verse 10, akaambiwa kwanza atengeneze hiyo. Hiyo ndio ilikuwa the center ya hiyo kazi yenye ilikuwa inafanywa ya hekalu. Mwisho mwisho ilikuwa inalenga pale.
Pale.
Kwa sababu tunajua mwanadamu alikuwa ameasi sheria. Na mpango wa Mungu ulikuwa ni kurestore man back kwa njia zake, ambao ni tunajua kwamba Waisraeli ni taifa ambalo lilikuwa chini ya sheria. Mungu alikuwa anawarejesha kwa mpango wake. Ambapo tunajua hiyo ni Mungu alikuwa anaelekeza dunia mzima, ikiwa amefanya Israeli kwa mfano wa vile ambavyo atafanya kazi yake. So Ark of Covenant ndio ilikuwa ya kwanza. Then the hii kinara cha taa, kuna ile utaratibu wenye alisema pia tengeneza kinara cha taa ya pili. Ya tatu ikawa ni hiyo ya mikate, the order ambayo Mungu alikuwa ameitengeneza, amesema itengenezwe mikate. Ya nne ikawa sasa ni hiyo ya I think ni incense. Yeah. Hiyo ndio the order ambayo Mungu alikuwa ametengeneza, na kama vile tumesoma kila kitu kilikuwa na maana yake. Yeah, one ilikuwa inalenga Kristo. Vitu vyote katika hekalu vinalenga Kristo. Na pia kuna application ya Mkristo, kwa sababu Mkristo katika hekalu vile ambavyo hayo mambo yote anapaswa aweze kufanya. Ukiingia kitu ya kwanza, Mungu amekusudia kuweka sheria zake ndani yetu. Hiyo tumesomewa kwanza katika hiyo Jeremiah. Tumesoma Jeremiah 31 verse 30. Inasema Mungu akasema ataweka sheria yake katika, atafanya agano jipya na wana wa Israeli.
Yeah. Yeah.
Siku ile ataweka amri zake katika mioyo yao, nao hawatafundishwa.
Yeah.
Kama vile unaona ile haikuwa inaguzwa. Sasa hivyo ndivyo Mungu amekusudia kuweka agano yake, sheria yake ndani yetu. So akiweka hivyo, so anataka tuweze kuwa taa ya ulimwengu.
Kabisa.
Akiweka hivyo, sasa anataka tuangazie ulimwengu kwa kusoma neno, kwa kusoma neno pia. So maisha ya Mkristo pia haiwezi kuwa Christian life cannot be perfect bila the reading of the word, bila kusoma neno la Mungu. Ni neno la Mungu linatufanya tuweze kuwa vile ambavyo tunapaswa kuwa. So unaona saizi wakati ambao tunaishi ni wakati ambapo utapata kuna kurudi nyuma sana. Na pia ni wakati ambapo kuna wale ambao watakuwa wanang'aa. Kwa kufanya neno la Mungu kuwa chakula chao, watakuwa wanang'aa. Na pia kutakuwa na wale ambao watakuwa wanafanya nini? Wanadidimia, wanarudi nyuma kwa sababu ya kutokuishi Kulingana na pattern ambayo Mungu ameweza kuipeana ambayo ni ya maisha ya Mkristo. So tuko na sanctuary sio tu ya kuongeza doctrine, lakini ni pattern ambayo Mungu ametupea, kama vile ilikuwa ni teaching tool ya Israeli, pia ni teaching tool yetu ya maisha ya Mkristo, ya kwamba ukikosa taa katika hekalu, hekalu itakuwa aje? Itakuwa giza.
Itakuwa ni giza. Itakuwa ni giza kabisa.
Itakuwa ni giza kabisa. Kwa maisha ya Mkristo akikosa kuwa anashiriki neno la Mungu, hata yeye atakuwa giza.
Itakuwa ni giza, atakuwa hana nuru kwake.
Kukikosa mkate katika hekalu kutakuwa na njaa.
Njaa.
Pia hii vile vile maisha ya Mkristo akikosa kuwa na nafasi ya kukula neno atakuwa na njaa. Na ndio sasa tunaona katika ulimwengu wa Kikristo kuna njaa. Kuna watu ulimwengu wa dini saa hii hautofautishi ni kipi cha ukweli, ni kipi cha uongo, kwa sababu wao wanadai ya kwamba ni Wakristo lakini hawasomi Biblia yenyewe. Kama vile hiyo sanctuary is part of doctrine, ni mafundisho ya Biblia, na kama vile kuna mafundisho ya uzima kwa kukataa neno, kila ambacho watu watakuwa, kila mkate ambapo watapewa kwa sababu ako na njaa, atafikiri unaweza kumtosheleza. Ndio hiyo. Kwa hivyo nashukuru sana. Ni swala ambalo inafaa tuweze kuliangazia sana. Pia pale chini kwa zile ambazo tulikuwa tumeanza kusoma hizo tulizita sikukuu.
Sikukuu za Bwana.
Kuna mafundisho mengi ambayo ni ya ajabu pale. Tukiyasoma pale tutajua tuko wapi. Kwa sababu katika tuko na two type, there are two types of prophecies. There is the prophecy hii ambayo tunasoma hii ya Daniel and the Revelation ambayo Mungu ametupea. It's like ni unajua God operates with time. Mungu anaenda na wakati. Na kwa ule wakati kuna vitu ambavyo alikuwa amepanga.
Kabisa.
Kila kitu inatukia kwa wakati wake, si ndio?
Yeah.
Ya, pia pale katika hizo ni prophecy, ni timetable ya prophecy ambayo ilikuwa kwa wana wa Israeli na pia it is applicable kwetu sisi tunaoishi nyakati za mwisho. So hiyo ni prophecy ya aina yake ambayo inatusaidia kujua tuko wapi, ni kitu gani ambacho kinafanyika, sehemu yetu ni ipi, na tunapaswa kuwa watu wa aina gani.
Kabisa. Kabisa.
Ndiposa wale walipewa hivyo, walikuwa wanaifanya, ndio tulisoma tukaona ilikuwa ni ya mwaka moja.
Ilikuwa ni ya mwaka mmoja.
Ilikuwa ni ya mwaka mmoja. Lakini hiyo mwaka mmoja ilikuwa ni kama inasimamia mpango wa wokovu dunia, katika dunia mzima,
Dunia kutokea mwanzo mpaka mwisho,
kuanzia mwanzo wakati dunia ilipokuwa katika dhambi mpaka vile Mungu atakuja Kuikomboa.
kuikomboa.
So ilikuwa inafanyika kwa mwaka. So kwa mwaka wakimaliza mwaka, hii mwaka ingine wanarudia tena, hii mwaka ingine inarudia tena. Lakini wakati ambapo historia hiyo nafasi yao ilifungwa, hiyo tu sasa inatusaidia kujua tuko wapi.
Kabisa.
Saa hii tuko wapi? Ni yapi ambayo yamepita? Tunatazamia mengine yapi ambayo yatatupata? Wale walifanyaje? Na sisi kazi yetu ni gani kwa kufanya? Kwa sababu saa hizi kuna mambo mengi ambayo inapaswa watu wa Mungu kufanya. Tukisoma hekalu hata katika ujumbe wa health. Saa hizi kuna masuala mengi ambayo inasumbua watu ya afya. Tukiingia katika sanctuary utaona kuna wakati ambapo ukielewa na hekalu, mostly the time of the Day of Atonement, siku ya upatanisho, mambo ambayo yanatusumbua ya afya, mambo ya ulaji, na hii mambo ambayo inatusumbua sana kuhusu chakula cha wanyama ama nyama sana sana. Tukisoma hekalu vizuri na tuangalie siku ya upatanisho kwa watu wa Mungu, hawatakuwa na shida katika masuala ya afya, watakubali kwa sababu ni Mungu amewafunulia na huo ndio mpango wake.
Kabisa.
Asante.
Asante, ningeguzia kidogo, yaani sio kuongeza, yaani ile Gerald amesema kwa ajili ya susu. Twahutĩrio nĩ Gerald atĩ Mũbango wa Ngai warĩ Isiraeli marũmie kĩrĩkanĩro.